Mheshimiwa Nabii mtu wa Mungu, mama huyu anamshukuru Mungu kwa uponyaji wa Jumapili.
Thank you Jesus. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa Jumapili.
Ndio.
Hebu mpe Bwana kama anavyostahili.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sasa ulipokuja hapa mtumishi, hiyo alama tulionivaa, ulipokuja kuniombea ikanijia. Sasa nilikuwa nimeparalyze mguu na mkono, shingo ikageukia nyuma. Sijiwezi, ninaogeshwa, najua kila kitu, kuvaa nguo siwezi.
Unaogeshwa, kuvaa nguo huwezi kugeuka.
Ndiyo kabisa. Na pia namshukuru, namshuhudia Mungu ameniponya asthma. Nilikuwa naumwa asthma, pia nikapata ni HIV, nikabakia CD4 moja tu, yote ilikuwa na magonjwa yangu
Oh, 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 oh. Oh my Jesus. Yaani CD4 ziliporomoka ikabaki moja.
moja tu.
Usilie mwanangu. Oh. Na wewe umekuwepo ni mwathirika wa HIV tangu mwaka gani?
2010 na walikuwa waniombea sana.
Tangu mwaka 2010.
Ndio nilikuwa na HIV na hapo hapo na nani asthma pumu yani. Na bana si yote ilikuwa yote ni ya kwangu. Na ilikuwa zaidi nilikuwa ni sana nilikuwa ni HIV ambayo nilikosesha raha. Sina amani kwenye ndoa. Yaani mume wangu kanivaa akaniita maiti.
Mume wako kabisa ambaye umekuwepo naye kwa muda wote huo anakuita wewe maiti.
Yaani mtumishi. Yaani maiti, majina mabaya ni yako maiti, mzoga, mufu. Kweli nimemsamehe lakini mtumishi leo nimekuja hapa.
Oh, pole sana mwanangu.
Asante.
Kwa hiyo ulikuwepo ni mtu, kwa hiyo HIV sasa ikakufanya ukawa umepooza. Ukawa umepooza upande mzima.
Mami nimechoka, naishi kama ni mjane, mwanamume hamna, tuna mzungu wanne. Sasa ni maisha gani hayo? Maisha ya kusalitiwa tu. Hata msichana akaza saidia hata kuna watoto wangu. Anazini naye, wengine sio sana na watoto wa kakaangu, dada yangu. Yaani ikawa ni shida, nateseka mtumishi.
Anazini na binti wako wa kazi mbele ya macho yako.
Sio wakazi, mtoto wa kakaangu kita mishangazi, mgeni mtoto wa dada yangu kita mama mdogo mbele ya macho yangu.
Unaona kabisa wako uchi.
Mtumishi kweli kabisa nimevumilia. Mwanamke mwingine hawezi kufanya kuvumilia kitu kama mimi nilivumilia na yaani Mungu anisaidia hiyo roho jasiri. Nikasema hii ni ndoa yangu, mtoto wangu siondoki. Hii ni ndoa yangu. Na kama nipeka kwanza mtumishi ni hapa tulima kidogo. Mimi nilipewa sakramenti ile ya mimi Mkatoliki, kaitoa padi akatia sakramenti nikamezesha ibada. Hiyo waka ni watu ambao nini wenye ambao wenye mahututi ya hatari ya kufa. Sasa mimi hiyo nilishamezeshwa hiyo na Mungu akasaidia hizi niko hai. Lakini mume wangu niliona hali mbaya, akanipeleka kwetu. Akanipeleka kwetu.
Mume wako alipoona huko mautiuti akaamua kukurashi nyumbani.
Na hiyo ni kupeleka kwetu ni kama nikafia kule kwetu, yeye anakupa gharama ya kusafirisha. Sasa nimepeleka kwetu, akaacha kule.
Yaani alipoona mume wako huko mautiuti kwa ajili ya kukwepa gharama za kusafirisha maiti, akaamua kutransfer akupeleke ukiwepo hai.
Aliniambia sasa mama K, sasa nenda nyumbani kwenu, usiogope kufa, watu wote wanakufa na hicho liaga hivyo. Sasa mimi silikuwa sina la kuongea mtumishi, ndike watu kwenda, akapiga simu kakaangu kaja akanichukua naye akanipeleka, akaleta kule nikakaa. Na kumbe nilipeleka mwezi wa 4 baada ya Pasaka. Nikakaa huo 4 5 kwa 6, nikapata ghafla nilikuwa nikaamka tu mwenyewe, maana nilikuwa namshaka nikaoga hiyo nikaamka mwenyewe. Nikampigia simu mama yangu, nimeshapanda nje na watoto wangu. Pika wewe ndio ulitoka kwenye mauti. Maana nimekuja hapa nikaona hapa Yesu ndio amekuja kama ni mauti imeahirishwa.
Hebu kwanza mpe Bwana kwa ajili ya hilo jamani. Kwa hiyo unasema CD4 zikawa zimefika,
Moja tu mtumishi, ni kweli singo hiyo kadi yangu ione shuhudia mwenyewe, ila nimeisahau. Ni kweli mmoja tu daktari akasema huyu hawezi kuishi tena, maana amechelewa kuchukua hii dawa. Kwa hiyo ni yaani hivyo tu achukue ile tu ni basi, lakini kwa ni moja tu.
maana umekula hizo dawa miaka mingi
7, sasa huyu ni wa 7.
na kila siku unakula dawa tatu.
Ndio.
Anasema anakula vidonge vitatu. Amen. 3 mara 7, 3 mara 30, vidonge 90 kwa mwezi. Amen. Aya, twende 90 mara 12, Gereza la miaka 7. Hebu nipigie hiyo mara moja. Vidonge 1700 vya mwaka mara vidonge 7560 viko kwenye tumbo la huyu mama na kwenye damu ya huyu mtumishi wa Bwana. Anasema alikuwa mauti. Jamani, mimi ni shahidi. Ulikuwa unalala chini
Chini kabisa kwenye godoro.
Unakumbuka eh?
Ndio.
Nyumba inanuka. Unaoza ukiwepo hai. CD4 inapofika moja, nini kinachofuatia kama sio kuwa marehemu na kufa? Lakini unapokutana na Mungu aliye hai, oh. Unapokutana na Mungu aliye hai, Mungu anaweza kugeuza maneno ya mume wako, ya mpenzi wako, ya daktari wako, ya mtu wako wa karibu, hata ya watu ambao wamekusaliti. Sasa alipelekwa wakitegemea atakuwa marehemu, anashangaa mkewe amekuja tena na basi wala sio ndege. Aliyeachwa huko, ulipelekwa wapi? Singida.
Ndio, alafu nilivyoondoka mtumishi, nilivyoondoka huku nyuma watoto wangu wakaanza kuwagawana. Shemeji sasa nimchukua huyu, na bibi mtu anamchukua huyu, maana unajua mimi sitarudi. Sasa kitu kimeniuma roho sana, roho yangu akaona mimi bado niko hai. Yaani ilikuwa tu wakati kwangu.
Usilie sasa, wewe ni shujaa wa Bwana. Anasema alipopelekwa ili aende akafie Singida, huku nyuma wakaanza kugawanya watoto. Kwa sababu huyu sasa si hawezi tena kurudi, wanasubiri tu simu ya marehemu aende ukazike. Kwa hiyo wakaanza kugawanya watoto wake. Can you imagine mwanao uliyemzaa kwa uchungu leba anagawanywa, wanagawana watu, wanagawana watu wa familia wanaanza kugawana. Huyu atakaa na shemeji, huyu atakaa na baba mdogo, huyu wanaanza kugawanywa. Nampenda Mungu wa madhabahu itoaye moto na majibu. Yeah! Yeah! Somebody shout hallelujah! Ruka juu, piga vigelegele. Oh, sante Yesu. Wanasubiri simu ipigwe kwamba njoo, mke wako uliyemleta nyumbani huku amefariki, njoo zika. Anashangaa huyu anarudi namna hii. Watoto wangu wako wapi? Yuko kwa fulani, yuko kwa... Akakusanya watoto wake tena. Haleluya. Mungu anaibisha maneno na anaibisha mashauri ya waovu katika maisha yetu. Kwa hiyo mama, unasema sasa tulivyoomba ndio angalau mpaka leo tunakuona na uzima huu.
Kabisa.
Oh, hongera sana.
Asante. Kupitia maombi ulioniombea ndio zikawa imeongezeka.
Zikawa zimeongezeka. Hongera sana sana.
Asante mtumishi wa Mungu.
Mama, kitu ambacho Mungu anachoniambia nikwambie,
Amen.
kitu ambacho Roho wa Bwana anachoniongoza nikwambie moja kwa moja chini ya nguvu ya kinabii.
Amina.
Utaenda pale utakaa kwa dakika chache, utatangaza msamaha. Naomba wasamehe wote. Msamehe huyo mtoto wa ndugu yako aliyekusaliti. Samehe wasichana wa kazi.
Sawa. Sawa.
Samehe mume wako. Mwambie Mungu, mimi nawaachia wote. Na hivi alivyokuwepo anashuhudia, unaweza ukawa labda kuna maneno usikii vizuri, ni kwa sababu Yesu alimponya ile stroke ambayo mnakumbuka last Sunday, jinsi ambavyo alikuwa anaelezea alivyokuwepo amepooza, ameparalyze, imepiga upande mzima huu, ilikuwa imemnani, alikuwa hata hawezi kutembea wala kunyanyuka. Jamani, huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Yesu oye! Muongezee kama anavyostahili.